بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1444, darsa ni fiqh al-asma al-husna الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى. Lakini kuna jambo nahitaji nilizungumzie, pengine leo tusisome darasa. Kuna maneno ambayo huyazungumza al-khurafiyun, ashabu at-tubul wa suhun al-akl wa-shurb, kila mwaka wao katika, wajua dini ya makhurafi ni dini ya seasonal. Kifika wakati kama huu ndio waonekana wako. Na pengine mtu aweza kuona natumia maneno makali sana. Wallahi natumia maneno sahali sahali sana. Nataka niwaeleze jambo katika mambo ambayo mimi yamenishtua sana yaliyotokea katika mwaka huu latest, ni kudai baadhi ya wale wanaoitwa mashekhe kwao kuwa wao wampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko masahaba. Mimi sikutarajia kama mtu anayejinasibisha, sisemi na salafia hakuwa ni katika ahlus sunna, sikutarajia katika ule mgawanyo mkubwa ambao ni baina ya Sunni Muslims na Shia kuwa kutatokea mtu anayejinasibisha na huku kwenye Sunni Muslims, na kusudia hivyo, atafikiria hata siku moja kuwa katika jambo lolote yeye ni mbora kuliko sahaba. Sikutarajia wallahi. Alafu watu wakaona kuwa wakati mwingine hao mashekhe wao wakizungumza jambo, wengine ukiwaambia kuwa mambo yana hatari, yana athari mbaya, usema wale wafuasi wa wachuja, kuna mengine wachukua, mengine wayawacha, sema hivyo kuwatetea wale awamu, lakini si kweli. Kipindi nyuma kulitokea mmoja katika wao alisema kuwa baba yake ni mbora kuliko Saad ibn Muadh. Nakumbuka vizuri sana. Sasa kumbe ili jambo nafikiri wanalo wao katika fikra zao na itikadi zao kuwa kuna nisba fulani wao waweza kuwa wabora kuliko masahaba. Sasa yule alisema babake ni mbora kuliko Saad ibn Muadh kwa sababu babake amfundisha watu na kadhalika, babake anaandika vitabu. Sasa ashakuwa ni mbora kuliko wale masahaba walioipokea dini kutoka kwa Mtume sallam wakaifikisha kwa huu umma. Na wakati ule wapo baadhi ya wenzake ambao pia hawakukubaliana naye, haiwezekani Saad ibn Muadh salala basi katika masahaba Saad ibn Muadh ambaye amesilimu asubuhi, jua halikutua isipokuwa watu wote katika kabila lake wamesilimu, wanawake kwa wanaume kwa watoto wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam apata habari za kifo cha Saad radhiyallahu anhu arda, aenda kuelekea kule, atembea haraka, masahaba mpaka ambia Rasulullah, wengine viatu vya katika huko, asema akhafu an tasbiquna almalaika kama sabaqatna fi Hamza, Naogopa malaika watutangulie wafike wao mbele kabla ya sisi, kama walivyotangulia kwa Hamza. Mama yake Saad walia kwa kifo cha Saad. قال الرسول صلى الله عليه وسلم كل البواكي أو كل باكية تكذب إلا أم سعد. اهتز عرش الرحمن بموت سعد. Kisha tukia mtu aseme babake bora kuliko Saad. Alhasil, samihuni ya ikhwan nikizungumza kuhusu haya. Alhasil, nafikiri tukitoa mifano ya masahaba na namna walivyokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda pengine watu waweze kuamka wakaona kuwa sallallahu yuqawiyana. Leo masahaba wakosewa heshima kwa sura kama ya dini. Nataka nitoe mfano tu uangalie hawa masahaba walikuwa vipi katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ili uwe wewe ni mbora kuliko masahaba katika kumpenda Mtume sallam ni kwa sababu umezua bid'a ya maulidi. Waona wewe utakuwa mbora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu, nataka nitoe namadhij katika vita vya Uhud. Saad ibn Rabi' ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Abdurrahman bin Auf na masahaba wengine Madina, alimweka ndugu pamoja na Saad ibn Rabi' radhiyallahu anhu, hawa akha baina almuhajirin wal ansar, وكان رضي الله عنه من أغنياء الأنصار. Bwana alikuwa tajiri sana, katika matajiri wakubwa miongoni mwa Ansar. Na kisa chake maarufa kuwa aligawanya mali yake, akamwambia Saad, chukua nusu ya mali yangu na kadhalika, katika wake zangu angalia yule atakayekupendeza nitamwacha, akisha maliza eda muoe wewe. Abdurrahman bin Auf akakataa zote hizi. Barakallahu laka fi malika wa ahlika, dullani ala suq, nionyeshe soko liko wapi. Sasa huyu sahaba ndio tumzungumzia hapa, aliuawa katika vita vya Uhud. Sahaba Saad bin Rabi' aliuawa katika vita vya Uhud. Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu asema, بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم أحد لطلب سعد بن الربيع. Mtume sallam alinituma baada ya vile vita vya Uhud na ile hali iliyokuwa na waliouawa katika masahaba. Zaid asema akanituma mimi Mtume sallam, Zaid bin Thabit, niende nikamtizame, nimtafute Saad bin Rabi' yuko wapi. وقال لي إن رأيته فأقرئه مني السلام. Ni kama Mtume sallam alikuwa yajua kuwa yuko katika hali ya kuwa yuondoka duniani. Utakapomuona mwambie mimi namsalimia. وقل له يقول لك رسول الله كيف تجدك, na umwambie Mtume sallam akuuliza wajihisi vipi wewe. Qala Zaid faj'altu atufu baina alqatla, kawa nazunguka baina ya wale waliouawa katika vile vita. Fa asabtuhu wa huwa fi akhir ramaqin, nikampata huyu sahaba yuko katika hali ya kuwa akata roho katika pumzi zake za mwisho. Wabihi 70 darbatan ma baina ta'natin birumhin wa darbatin bisayfin wa ramyatin bisahmin, na katika mwili wake zaidi ya sehemu 70 au sehemu 70 amepigwa, imma kwa kudungwa na mkuki au kukatwa na panga au kudungwa na mshale. Faqultu lahu ya Sa'd, Inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqri'u alayka assalam. Ewe Saad, Mtume sallam akusalimia. Wayaqulu laka akhbirni kaifa tajiduka, akuuliza mpe habari wajisikia vipi wewe. Haya maneno sasa sikilizeni hapa. Qala radiyallahu anhu ala rasulillahi salam wa alayka assalam, namuitikia salamu Mtume sallam na wewe pia. Qul lahu ya rasul Allah ajidu riha aljanna. Wa qul liqaumi al-ansar, mwambie Mtume sallam mimi nahisi harufu ya pepo hapa ndipo. Kisha waambie watu wangu Ansar, watu wa Madina, la udhra lakum, la udhra lakum inda Allah an yukhlasa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa fikum shufrun yatrifu. Waambie watu wangu hawana udhuru mbele ya Allah ikiwa makafiri watamfikia Mtume sallam na kumpatana shari, na kuna yeyote katika wao jicho lake la pepesa. Qala Zaid wa fadat nafsuhu radiyallahu anhu, akafariki. Yani watu walikufa kwa ajili ya kumhami Mtume sallam, kwa mahaba waliokuwa nao kwa Mtume sallam. Leo wallahi watokea watu, nawaambia hivi, wallahi wako katika wao akiambiwa na mke wake ndevu zako za tisha enda kuzinyoa, wakati Rasulullah amwambia afu liha, yule anayesema yuwampenda amwambia weka ndevu, mke wake ambaye yuwampenda zaidi kuliko Mtume sallam, manake ndio maana yake, amwambia ndevu zako wewe zatisha ungezinyoa. Wallahi kuna baadhi yao enda wanyoa kwa sababu ya kujipendekeza kwa wake zao. Kisha mtu huyu huyu asimame akwambie mimi nampenda zaidi Mtume sallam kuliko masahaba. Afala taqilun? Yani nyinyi akili zenu ziko wapi jamani? Akili mmoja wa masahaba kweli nyinyi? Ama mkishakula zile biriani basi mkielezana visa vya uongo uongo na visa vyenu vya uongo tu bwana. Uongo tu, mueleza uongo kabisa. Juzi atoka yule Bahafidh asema ati babu yake Aidarus alikuwa na karamat kabla ya kuzaliwa. Na nyote ambao mmeiona ile clip imeenea. Ilikuwa vipi? Eti mamake amuuliza kuhusu karama za mtoto wake, karamata. Akamwambia mama, ukumbuka ulivyokuwa mwanamwali kabla hujaolewa na babangu. Ulikwenda shamba fulani ukatembea tembea hivi, akaja mwanamume akataka kukudhuru. Akatokea mtu juu ya farasi, akaja akamfukuza yule mtu, sijui kama alimpiga sijui alimfanya nini. Kisha wewe ukaenda zako nyumbani, sema wewe unjuaje kikisa na mimi sijamueleza mtu kabla sijaolewa. Asema yule alikuwa mimi. Yule alikuwa mimi. Mimi ndio katika karama zangu nakuja kukunusuru wewe kabla wewe hujaolewa na babangu. Jamani, hivi kuna urongo mwingine jamani, pimeni. Kuna wengine ukasirika katika makhurafi. Kuna mmoja maskini, wallahi maskini, ameniona tena Makka kule, si hapa Kenya. Wewe wamtukana Bahafidh, wewe hivi na hivi. Wallahi nimejizuia wewe. Hanijui. Wallahi hanijui. Lakini kama ungetokea kitu hapa nafikiri angekuja hana kiuno. Wallahi nawaambia ni kweli. Ikifika masala ya kugusa masahaba labda tufe. Lakini kama tuna hizi ndimi tutazungumza ila hilo. Mimi sishangai na huyo muongo, nashangaa na yule msikilizaji. Mtu aombiwa haya, huyu wasema hivi, hili pia. Wajua ajibu nini? Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Si muelewa? Hivi ndivyo wanavyodanganywa wao, kisha wapewa shubha dhaifu kama hii. Allahu ala kulli shay'in qadir, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka sunan katika huu ulimwengu, ameweka njia zake katika huu ulimwengu. Haiwezekani. Yani mimi nije hapa asubuhi sasa hivi kwa mfano niwaambie ni nyinyi hapa, jana mimi nilikuwa naruka peke yangu, naruka hivi kama nina mbawa, basi nikatoka nikaenda mji fulani nikarudi pale fulani. Nafikiri nyinyi mtanipeleka Potrizi leo kiwaambia hivyo, wewe mzima. Lakini nitajitoa niseme nini? Inna Allah ala kulli, wewe huamini inna Allah ala kulli shay'in qadir wewe? Nikisema atakuwa siamini. Msikubali kufanywa wajinga na mashehe waongo kama hawa. Wewe utakuja kabla babako hajamua mamako, ulikuja lini wewe? Maneno kijinga kabisa bwana. Wadanganya umma wazi wazi bwana. Sasa haya alafu ndio yaje kuzaa mengine na mengine. Huu ni mfano mmoja katika kuonyesha masahaba walikuwa namna gani. Mimi nauliza sasa, je, wewe huna haya waweza kusema mimi nampenda mtume kuliko Saad ibn Rabi'? Mfano mmoja. Mfano mwingine nitawapa. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Mus'ab bin Umair. Nitauliza hili swali kila baada nikimaliza kumtaja huyu sahaba yoyote nitakayemtaja. Wewe wampenda mtume kuliko huyu? Sote tufahamu kuwa katika vita vya Uhud hali ya sintofahamu iliyotokea, taraja almuslimuna wa taraka ba'dhum sahat alqital, ilitokea mpaka hali kuna baadhi ya Waislamu waliwacha uwanja wa vita kwa ile mkorogano uliotokea. Wathabata Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, Mus'ab akabakia imara radhiyallahu anhu, wa huwa hamilu liwa'i almuslimin yuqatilu duna rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na wakati wa Uhud Mus'ab ndio alikuwa ameshika bendera ya Waislamu, apigana vikali sana asifikiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufar Quraish. فأقبل عليه ابن قمئة وهو فارس من فرسان قريش. ابن قمئة akaja kwa Mus'ab bin Umair, fadharaba yadahu al-yumna faqata'aha. Ya bwana, akampiga upanga akamkata mkono wa kulia, mkono chini hivi hivi, yuko haya, una mkono wake chini. Wa Mus'ab bin Umair yaqulu wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Isoma hii aya kabla haijashuka. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Allah, washapita kabla yake mitume. Na haya walikuwa masahaba wakisema baada ya kufikiwa na habari kwa Mtume sallam ameuawa katika vita vya Uhud, wakawa wasema haya maneno kabla ya hii aya kushuka. Fa akhadha al-liwaa biyadihi al-yusra, akashika ile bendera kwa mkono wake wa kushoto. Fadharaba ibn Qami'ata yadahu al-yusra faqata'aha. Ibn Qami'a akamkata mkono wake wa kulia akaukata chini. Fadhamma al-liwaa bi'adudayhi ila sadrihi. Sababu maana ya bendera kuanguka ni kuwa lile jeshi limeshindwa, akaikumbatia ile bendera kwa vile vilivyobakia katika sehemu ya mkono wake. Wa huwa yaqulu wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Thumma hajama ibn Qami'ata fadarabahu birrumhi faqatalahu. Huyu bwana akampiga kwa mkuki, akamvamia, akampiga kwa mkuki akammaliza. Wasaqata Mus'ab ibn Umair qatilan, wasaqata al-liwa, kaanguka Mus'ab ibn Umair akiwa ameuawa na bendera ikaanguka. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن يرفع اللواء فرفعه. Mtume sallam akamrisha Ali ibn Abi Talib nyanyua bendera, akainyanyua, akaibeba ile bendera. Niulize, huna haya kusema kuwa mpenda Mtume sallam kuliko Mus'ab bin Umair?
Yani huna haya wewe waweza kusema hivyo? Watu ambao wamekufa namna hii kwa ajili ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa wampenda Mtume salama kuliko huyu, sababu tu umezua maulidi. Jamani, wewe wamshinda Mus'ab bin Umair. Kuna kipi katika dunia amepata Mus'ab bin Umair katika hiki kisa? Kitu gani ampata katika mambo ya kidunia ikiwa haja yao si akhira? Huu ni mfano wa pili naopatia, na mifano iko mingi sana, lakini nataka nimalizie na huu mfano kwa sababu sitaki nirefushe hapa katika kueleza hii mifano. Turudi kwenye darsa. Kuna qissatul mar'ati ad-dinariya. Dinariya maana yake si dinari, la, imra'atun min bani Dinar. Kuna mwanamke katika Banu Dinar. Huyu mwanamke aliuawa mume wake katika vita vya Uhud, akauawa ndugu yake kwa baba na mama, akauawa na babake. Yani wale wote wanaomzunguka wa karibu wameuawa katika vita vya Uhud. Usiba zawjuha wa akhuha wa abuha bi Uhud. Falamma nu'u laha qalat, alipotangaziwa kifo cha babake, sikilizeni makini hapo, cha ndugu yake, cha mume wake, babake watoto wake. Qala fama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake ziko vipi? Hizi habari wacha sawa, Mtume sallallahu yuko vipi? Qalu khairan ya umma fulan, alhamdulillah, Mtume sallam yuko salama kabisa. Huwa bihamdillah kama tuhibbin, Mtume sallam yuko kama vile unavyopenda wewe awe. Qalat arunihi hatta anzura ilayhi, mpaka mnionyeshe, nataka kumuona Mtume sallam kweli yuko sawa. Faushira laha, kaishiriwa yule pale Mtume sallam. Hatta idha ra'athu qalat, alipomuona Mtume sallam yule mwanamke akasema, kullu musibatin ba'daka jalal, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba baada ya kukuona wewe ya Rasulullah ni msiba mwepesi tu, si chochote. Ikiwa amekwenda mume wangu, amekwenda babangu, amekwenda ndugu yangu, maadamu wewe uko katika kheri, uko hai, alhamdulillah, ule msiba wote ushaniondokea. Kullu musibatin ba'daka jalal. Hivi hatuna haya sisi tuweza kusema kuwa tumpenda Mtume sallam kuliko usahabia tu kwa sababu umezua maulidi? Wewe wampenda Mtume sallam kuliko huyu mama alivyozungumza hivi, amfiliwa na mume wake na mtoto wake na mume wake, wameua, si ati wankufa nyumbani, wameuawa katika hivyo hivyo vita kwa pamoja, msiba wa pamoja huu. Hao watu watatu wa karibu kabisa huyu mwanamke hata kujua habari za Mtume sallam iko vipi, walikuwa wakimpenda vipi hawa Mtume sallam. Leo wewe uangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza katika kunyanyua nguo yako juu, wewe washindwa waburuza nguo, maana washindwa na mambo madogo madogo tu bwana, kukata nguo yako tu, kuweka ndevu washindwa. Hawa roho zao wamezitoa kwa ajili ya Mtume sallam kumhami, alafu uje utangaze bwana ati tena bwana kwa lugha ya kikejeli kabisa bwana, baina ya sisi na masahaba nyani yampenda Mtume sallam zaidi, kisha ujibu sisi. Yani mwafikia hali kiasi hicho, yani katika kuwashukisha hadhi masahaba. Salala jamaa, kama mna akili mshafahamu ninayoyazungumza. Kama mna akili kaeni chini mzingatie vizuri itikadi zenu zilivyochafu. Na haya kwao najua madogo, Lakini mimi napenda pia niregelee jambo ambalo nishalizungumza. Mimi jambo nishalizungumza, lakini naomba niregelee, labda pengine watu hawafahamu. Sababu wale awamu katika wao wasema bwana, sisi tusema hivyo, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anasema hivyo. Akasema sisi ni ikhwani na wale ni ashabi, kwa hivyo sisi tuko karibu zaidi kuliko wale. Wallahi kuna katika balaa za kuchekesha, balaa za udhi, lakini mwisho ona za kuchekesha. Mimi nataka niwaambieni kitu nyinyi awamu katika makhurafi, waangalieni makini wale mnaowasikiliza namna wanavyowapeleka. Najua maneno yetu yaweza kuwa makali, lakini mimi nahisi kuwa hapa ni pahali pake ule ukali, kwa sababu ikiwa wameguswa masahaba ni jambo lingine. Nasema hawa makhurafi wakizungumza, nyinyi kama mshawachunguza makini, hawaregei kwa yoyote katika wanaovyuoni kuwa wamesema hivi au wamesema hadithi hii, hiyo sharha aliyoelewa yeye ndiyo ilivyo, ndiyo maana yake. Ama ni wewe tu umekaa katika fikra zako ukafikiria kisha ukasema maana ya hadithi hii ni hivi. Kwa sababu mimi nishaona mpaka katika awamu wao, kuna wakati mmoja wawili walikuwa washindana kuwa haifai kujenga makaburi, haifai kujenga juu ya makaburi, haswa tena ikiwa ni misikitini, haifai. Yule mwenzake akamwambia haifai nini bwana? Hata Allah subhanahu wa ta'ala asema hata zurtumul maqabir, mpaka mkazuru makaburi. Si hivi? Je, niulize, hata zurtumul maqabir ndio maana yake? Lakini si ndio walivyozoeshwa? Wewe bandika tu, muhimu inatajwa kaburi pale. Hata mwingine ukimsema bu'thira ma fil qubur pia inatajwa hiyo, mbona muhimu inatajwa makaburi pale, ndio dalili hiyo. Sasa huyu bwana katika makhurafi aliyozungumza, mufti wa Mwembe Tayari pale, jahil murakkab, dalili aliyoitoa ni kuwa Mtume sallama awaita wale umma wake watakaokuja baada yake ni ikhwani, sio? Hebu turejee wanaovyuoni wasema nini. Al-Hafidh an-Nawawi Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala, sharhi yake ya Sahih Muslim ni katika sharh bora kabisa. Basi kwa nini hamsomi nyinyi? Kwa nini hamsomi? Nendeni katika sharhi ya Al-Hafidh an-Nawawi, kaangalieni asema nini kuhusu hii hadithi. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala amenukuu kutoka kwa al-Imam al-Baji rahimahullah ta'ala katika kueleza antum ashabi, wale masahaba walipomwambia awalasna ikhwanuka ya Rasul, yani sisi pia si ndugu zako ya Rasulullah, qala antum ashabi. Sasa hawa kwa fahamu zao wakaelewa kuwa hawa si ndugu zake. Hivi mwanzo kabla sijaingia hapa, kwa mfano Mtume sallama ansema kuambia masahaba antum ashabi, na wala sema haulai ikhwani, iko wapi hapa kuwa maana yake nyinyi mwampenda Mtume sallama kuliko masahaba? Hebu katika hii hadithi muona nyinyi, kama kwa mfano ni ufahamu huo mlivyofahamu nyinyi, ufahamu ugonjwa mliokuwa nao nyinyi. Hivi Mtume sallama kusema hawa ni ikhwani na hawa ni ashabi, imetajwa wapi hapa kuhusu mahaba? Hapa kumetajwa wapi kuhusu kumpenda Mtume sallam, kuwa nyinyi mwampenda zaidi Mtume kuliko hawa? Iko wapi? Iko wapi katika hadithi? Kabla sijasoma maneno humo na chuoni, akili tu yako ya kuzaliwa kuntajwa mambo mahaba hapa. Sasa istidlali yake iko vipi vipi yani? Ni msile maembe na biriani hapa alafu mkakorogikiwa matumbo mkazungumza maneno ya ajabu ajabu bwana, yasioeleweka. Yaani mwafikiria watu wajinga hawawezi kurudi wakasoma.
Wakajua kuwa huyu anatudanganya, si ndio? Mwafikiria watu wajinga. Kama kuna watu wa waudhi wa jamaa ni ahlus sunna wanaokaa chini kusoma. Wao wataka watu wabaki vile vile. Akiambiwa jambo tu yachukua. Kwa nini huu ansoma tarimu huyu? Eh baba, ushakwenda kule. Muone shelf ya misafu imeona hapo? Hii misafu imechoka choka, onyesha hapo watu wasoma msafu. Ukienda Tarim pale Darus Safta, ذاك ما هو دار المصطفى، ذاك دار الصفطة. صفطة بس عندهم. قبور ويش والحبيب فلان قال كذا والحبيب فلان قال كذا وكرامات. هو حبيب فلان اوه كرامات. Wale Indonesia maskini waletwa kule nyumbani kwetu kule kwa mabedui. Siku moja tumekaa Jumaa, baada ya Jumaa atoa kalima, kisha kuna cameraman pale aje ampiga picha, aseme azungumza mbele ya Waarabu. Sasa tumsikiza sema nini maskini, antakharaj Darus Safta. Wallahi alazim mimi nimekaa chini namwangalia kwa mabedui kule. Asikitisha yule kijana maskini na kitambi chake, nafikiri ankula sana biriani kule na pilau, maskini kwa hivi. Tarifuna alhabibu fulani, oh karamat hii ndio usoma. Yani miaka yote uliokaa kusoma soma, kisha wapigwa picha, kisha yapelekwa, akirudi kwao tena na ile picha, basi naweza kusimama mbele ya Waarabu nikazungumza Kiarabu. Sasa mimi nawaambia wale watu wa kule kule, nawaambia mumuone yule kijana, wallahi alazim si watu wanasoma dini, mabedui ala alfitra. Ya akhi msakin dhil yadhhakuna alayhi, msakin sema wacheka tu, wachezea tu. Sasa nawaambia na nyinyi, kwa nini mwaka wale sema tuogopa kumvunja morali, hata tumuelewe sema nini. Wallahi alazim tutamvunja moyo huyu, tutakwenda zetu. Sasa tumsikize, tumuonea huruma maskini. Yani mpaka mabedui pia wakusikitikia ule ujinga wako. Yani hili mimi nalizungumza, mmeliona na macho na kulisikia na masikio, sikuambiwa. Sasa wewe ambiwa mtu anasoma Darus Safta, kisha nkuja hapa ambiwa huyu msomi mkubwa anasoma wapi Darus Safta. Nimewaambia hii misafu mimi nishakwenda pale, misafu mipya, hakuna hata muda wa kusoma msafu pale. Ni alhabib fulan, afa jamaa na madharau kweli kweli. Sheikh, juzi nimeona clip aika mkono jamaa tena, basi siuweke hivi kidogo bana, wale wenzako wasipate tabu. Ankaa kisha weka mkono wake chini, watu wakija wainama kama wasujudu, abusiwa ndani ya nafsi yake. Nina hakika mimi sijui kilichoko, lakini nina hakika sema mbavu shumu hapo, jinga wakubwa nyinyi, muona mimi wali na waenjoy tu huku ankaa hivi jamaa wabusi, hata habari ana watu wainama chini bwana kama wasujudu, ili ambusu mkono wake chini hivi. Sasa ikiwa yuwaweza mtu kufanya hivyo na asione yeye yuwadharauliwa na yuwafanywa mjinga, huyu akiambiwa nini atakatao? Kitu gani ataambiwa? Atasema hii yaingia kidini sasa, hii too much. Wale wanataa amya, kama mfano wa maiti mbele ya mwoshaji, kila wanachoambiwa ni lazima wasadikishe. Sasa ni kweli antum ashabi maana yake nini katika hadithi hii? Sikiza maneno wanaovioni, wachana na hawa turahat wanazozungumza hawa na khuzabalat. Asema al-Imam al-Baji, antum ashabi laysa nafyan li ukhuwatihim. Alipowaambia nyinyi masahaba wangu, hajakanusha kuwa ndugu zake. Angalia maneno wanaovioni, walakin dhakara martabatahum az-zaidata bisuhbati, amewatajia daraja yao ya juu zaidi, kuwa nyinyi si ndugu zangu tu, nyinyi ndugu zangu tena masahaba wangu, yani daraja yenu iko juu zaidi kuliko wale. Fahaulai ikhwatun sahaba, kwa hiyo hawa ni ndugu wa Mtume sallam na ni masahaba. Walladhina lam yatu, na wale ambao bado hawajaja watakuja baadaye, ikhwatun laysu bisahaba, wale ni ndugu zake Mtume sallam lakini si masahaba. Kisha akatoa dalili kama qala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Sasa innamal mu'minuna ikhwa Hii aya haiingii kwa masahaba, sio? Mtume sallam hataki undugu na masahaba, ndio maana ya maneno yenu. Si aya iko wazi, innamal mu'minuna ikhwa. Aslan masahaba ndugu zake Mtume sallam kwa hii aya. Kwa hakuna haja ya kuambia tena nyinyi ndugu zangu, kwa sababu tayari wao ndugu zake. Lakini akamwambia antum ashabi, bimaana nyinyi daraja yenu iko juu zaidi, ninyi ni ndugu zangu tena ni masahaba wangu. Ndio Ibn Mas'ud, qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hatukuchaguliwa mimi na wewe, anchaguliwa Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na wengineo katika masahaba. Sasa nauliza, haya ndio maneno wanaovioni. Hebu mpelekeeni huyo shekhe wenu, mwambie haya ndio maneno wanaovioni, kisha muone kama atasimama aombe udhuru kwa Waislamu kwa kuwadharaulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtaona aambiwe asimame aseme kuwa mimi nimekosea, masahaba wampenda Mtume sallallahu kuliko sisi. Pengine labda nimalizie swali, nasema hili sitorejelea kwa kirefu kwa sababu nishalizungumza mimi, lakini nasema we huna haya kusema kuwa kwa mfano mimi nampenda Mtume kuliko Abubakar mfano radhiallahu anhu. Waweza kusema hivyo kweli? Kama akili yako iko kichwani, we si mshia. Sizungumzii mashia wale, achana nao wale watakana hospitali ya wenda wazimu. Mimi nazungumzia wewe ambaye wawaheshimu masahaba. Waweza kutamka hili neno mbele za watu. Usiseme masahaba kwa ujumla jumla, manake hawajui hata masahaba pengine ni nani wale. Simama mbele za watu useme mimi nampenda Mtume sallam kumshinda Abu Bakar, kumshinda Umar, kumshinda Uthman, kumshinda Ali radhiallahu anhu, kuwashinda masahaba Mus'ab bin Umair, kumshinda na taja majina, kisha uone kama upigwe kofi na Waislamu. Sema mbele za watu hivyo. Kwani ukisema sisi tumpenda Mtume kuliko masahaba maana yake ni maana yake si ndio hii? Abu Bakar radhiallahu anhu yuko katika pango pamoja na Mtume sallam, atokea mnyama kama ni nyoka kama mdudu, aweka mguu wake kwenye tundu azuie Mtume sallam asidhurike yule mnyama, amuuma mpaka machozi yamtoka. Ndio Mtume sallam kuna nini? Amwambia kuna mdudu alikuwa yuaja kukudhuru, nikaweka mguu wake bwana. Khurafi mmoja bwana soma maulidi akaingiwa na nyoka wa makalio huku chini. Umeona ile clip, sisingizii mtu. Aliruka. Aona yuafa, kumbe mkaa minyoo tu wamgusagusa hivi. Kama minyoo tu. Sahaba aweka mguu wake aumwa bwana. Nyote mwasoma hijra, Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akitembea mara mbele ya Mtume sana, mara ubavuni, mara ubavu, mara hatulii. Una nini? Naogopa atokee yoyote katika upande wote katika pande hizi awe atakudhuru ya Rasulullah. Mimi na wewe tutampenda Mtume salam kama hawa. Vita vya Tabuk, atokee Abu Bakar na mali yake yote yote, asibakishe kitu, aende akaipeleke kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Atokee Umar atoe nusu ya mali yake. Ah jamaa, tuzungumze nini kuhusu hao watu jamani? Tuseme nini sisi kuhusu masahaba? Tuwe tumkamilisha haki yao, tuseme nini? Wallahi tuweza kuzungumza hapa tusimalize. Alafu wewe bwana uzue maulidi tu, kisha waje kusema ni mbora kuliko masahaba katika kumpenda Mtume sallam. Hadhi min alghabawa walhamaqa. Na mfanye adabu na masahaba, na usione ati yule azungumza. Wallahi mimi nawaambia ni kitu kimoja, alhamdulillah, ile tauhid tunaosoma sisi hatuogopi chochote mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, nyijiwe ni hivyo, na haswa ikifikia kuwa waguswa Mtume sallam ama sahaba. Ila hilo nyinyi bwana, atusiwa Mtume sallam, hata mtu hawezi kutoa hutuba kumtetea Mtume sallam, toachia Mungu bwana. Alafu nyinyi mngekuwepo wakati ule Abu Jahal anavyomfanyia Mtume sallam na kumtu, nyinyi mngeitetea dini nyinyi? Mafikiri dini yatetewa na watu kucheza chakacha na viuno hivi na mazamuni, watoto wapotezewa muda yao bwana. Kuna mmoja ati wafundishwa before and after zamuni mpaka kulala, walala chini kisha amka wacheza kama ambayo wacheza yaitwa nini ile sijui, watoto wadogo walikuwa wakicheza zamani, baby show sijui baby nini ile.
Watoto wa kiume bwana wafundishwa hivyo. Leo sisi tupata tabu kuwafahamisha watu kuwa masahaba walimpenda zaidi Mtume sallam kuliko wao. Hebu fikiria wewe, ulifikiria hata siku moja Muislamu atazungumza na mimi napenda nyamaze hapa, nitaharibu zaidi hapa. Nikisongea mbele sasa nitaharibu. Na nitazungumza na hisia sasa. Kwa sababu ili jambo la udhi na laumiza kichwa. Kumsikia wallahi mimi kuzungumza yeye sikushtuka. Awam bwana, awam sasa unkuwazungumza hivyo bwana. Kuna mmoja anamsikia bwana anasema hivi kwa Mtume sallam mwenyewe anasema sisi bwana, sisi wabora kuliko wao. Sisi tuwashinda wao. Kwa nini? Asema wao wanamuona, sisi hatukumuona tukamwamini. Ndio dalili ya kuwa wewe unampenda zaidi. Hii ndio dalili kwa unampenda. Sasa nikuulize swali. Yule aliyemuona na yule ambaye hakumuona akaamini, si yule aliyemuona alikuwa na yeye atampenda zaidi kwa sababu yuko na yeye? Si wafahamu unazungumza nini? Alikuwa na yeye, amnusuru, yuko naye, amuona, afa kwa ajili yake, yuko na yeye pale. Mimi na wewe twatamani kumuota, wacha kumuona, si umuoni. Hapa hakuna mtu ambaye ni Muislamu isipokuwa atamani lau kama atafanya nini, atamuota Mtume sallam, amuote katika ndoto. Wale wankana yeye bwana, wakiona matatizo wamuuliza, wako pamoja na yeye, watembea na yeye, wenda jihad na yeye, wakirudi. Wewe waona yale mahaba yatajengeka kiasi gani kwa mtu ambaye yuko pamoja na Mtume sallam, yuko na yeye bwana. Bila shaka atakuwa yule ambaye amemuona, yuko na yeye, asikiza amri kutoka kwake moja kwa moja, ampenda zaidi bila shaka. Na hizi mawaqif tulizozitaja ni ushahidi wa kutosha kuonyesha masahaba walikuwa wakimpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si wale wa kuambiwa mume wangu hizo ndevu basi namna hiyo, ha basi mke wangu huyo toka wewe vipi, alafu kesho uje uniambie mimi ati mimi nampenda Mtume sallam kuliko masahaba. Wewe washindwa na ndevu tu, ungeza panga wewe, ungeweza aliyofanya.